Nilimhangaikia huyu mama sana mpaka ilifikia hatua hata biashara tulifunga, hela zote tulimaliza kwa sababu ya kumuuguza mama.
Kwa sababu ya kumuuguza mama. Ndio.
Lakini ashukuriwe Mungu wa mahali hapa na baba yangu Philbert, sijawahi kuona.
Ndio. Baada ya kufika mahali hapa,
Baada ya kufika mahali hapa, mamangu sukari ilikuwa hata nikimpima kwenye kipimo kinaandika hai, akisomi.
yaani sukari imekuwa kubwa mpaka kipimo hakisome.
Kubwa imekuwa kipimo akisomi.
Ndio.
Mara ya kwanza namleta mama hapa, sukari ilikuwa 45.
Jesus.
Alikuwa kachoka hajiwezi.
Ndio.
Lakini baba alitamka neno moja tu.
Moja tu.
Neno moja tu la uponyaji, na akaniambia nikitoka hapa niende nikampime.
Ndio. Ndio.
Nilienda asubuhi nampima mama, sukari imetoka 45 mpaka 7.
Ongeza makofi na vigelegele kwa Yesu. Kutoka 45 mpaka 7.
Mimi kwa jina naitwa Mary Kika.
Ndio.
Huyu hapa ni mwanangu.
Mwanao.
Kwa kweli nilipata shida sana sana sana. Mimi nilikuwa kama mzee.
Ndio. Mzee.
Yaani nilikuwa naogeshwa, nilikuwa hata kuona mimi sioni. Masharti ya chakula nimewekewa.
Ndio.
Lakini nilivyokuja siku hiyo na mwanangu akanileta kwa Baba Philbert.
Ndio.
Kwa kweli niliombewa siku hiyo moja.
Moja tu.
Yaani nilivyoenda kupima ndio kama hivyo alivyotoa ushuhuda, kwa ilikuwa ni 7.
Oho.
Kwa hiyo sasa hivi mimi nimekuwa kama msichana.
Jesus.